SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Yamebaki masaa kadhaa tu kuelekea kwenye Wasafi Festival ambako kilele chake kinafanyika hapa Posta Kijitonyama, na kama ambavyo nilikusanua kwamba mimi nitakuwa naendelea kukupa update kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea. Now time leo ilikuwa ni Biriani Day whereby Esha Buheti pamoja na Shilole walikuja zao hapa kwa ajili ya kuja kuweka makazi yao ya kuuza vyakula vyao, especially chakula cha biriani, kwa sababu imechukuliwa kama Ijumaa ndo siku ambayo watu huwa wanakula sana biriani, unanielewa uzuri. Lakini pia ukizunguka kwenye mazingira Mkogoti, nionyeshe mazingira ya kule, washikaji wengi sana wametokea hapa Kijitonyama na tayari magari yamekuwa ni mengi sana ambayo yamekuja kuendelea kuashiria kwamba pengine kesho itakuwa ni siku kubwa sana. Jana nilikusanua kuhusiana na stage ambavyo ilikuwa na ndo kama vile bado wataendelea kuifunga, na nilikusanua kuhusiana na ile stage ya kule. Sasa leo nataka nikuonyeshe VIP, njoo Mkogoti. Nataka nikuonyeshe VIP ambako wanakaa. Umeona bwana, sasa huku ndo ambako VIP watakuwa wanakaa zao. Watu walikuwa wanauliza VIP itakuwa kwa mfumo gani? Huu ndo mfumo wa VIP. Sogea hivi Mkogoti. Umeona bwana, tunapanda zetu ngazi, alafu then nasogea hivi bwana, umeona kochi hizi? Kochi za kinyoosha sana. Chilling like this. Una ball, piga story na wana wakati unaangalia show, na show ndo ile kule. So hapa nilipokaa na uwezo wa kuitazama show kwa ukubwa zaidi, huku nikienjoy selfies na washikaji tofauti tofauti. Sogea hivi, ni backstage moja, I mean ni set ya VIP kubwa kina njoo hivi. Ni set ya VIP kubwa sana, na you can see na uwezo wa kuona show, kuona stage kule. So ni moja kati ya VIP kubwa sana, na hapa kuna meza, so meaning mtu anaweza akanywa drinks zake, na nyuma kule ndo kuna backstage. Unaiona ile pale, ile ndo backstage. Kwa hiyo mtu akikaa huku, manake nyuma yake kuna backstage, na hii ndo VIP, and watu watakuwa wanasimama mpaka hapa. Umeona huu uzio hapa wa chuma huu, manake watu watasimama mpaka mwisho pale. Kwa hiyo huku watu watakuwa hawana access ya watu kufika, lakini pale watasimama, alafu then watakuwa wanaiangalia stage. Stage itasogea mpaka hivi kama unavyoona pale, vile vinani vitasogea, itasogea mpaka huku according to maelekezo ya mwanangu Mbaba ndio alisema hivyo. So hii hapa ndio VIP set ya Wasafi Festival 2019 kipande cha Dar es Salaam, ambako watu wamejipanga kufanya mabalaa yao mazito. Mimi nimesema kwamba sisi ni nani tusiku update wewe kuhusiana na kile kitu ambacho kitakuwa kikiendelea. So make sure unakuwa tu karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook. Sisi tunatumia SamMisago, lakini Twitter tunatumia SamMisago TV. Kuwa na sisi kwa kusubscribe pia YouTube channel yetu ili kuendelea kuzienjoy kali zaidi, na hiyo itakupa nafasi ya wewe kuendelea kupata kali zaidi. Lakini ukibonyeza alama ya kengele inayofuata baada ya kusubscribe, inakupa nafasi ya kuendelea kupata notification kwenye kile ambacho tunakidondosha. Mimi hapa naitwa DANZO Danzo, na hii hapa ni SamMisago TV. Sikiliza, behind the camera anaitwa Mkogoti.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.